Gilly Bonny Online TV.
Imebadilika kuanzia golini, upande wa kulia alianza Jimson Mwanuke, kushoto akaanza Gadiel Michael ambaye amekuwa na ugumu sana wa kuchallenge namba mbele ya Zimbwe Junior. The same kwa Jimson, hajawa na nafasi toka kwenye majeraha, timu imekuwa ni kubwa, kupata nafasi imekuwa ni ngumu. Katikati Ismaili Sawadogo na alianza na wachezaji wengi ambao wapata nafasi sana, Erasto Nyoni. Kwa hiyo ilikuwa ni kikosi kipya kwa wanasimba, na ndio maana mashine zote ambazo zilicheza mechi iliyopita na Singida zilikuwa ziko nje. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi nzuri kwa kocha kuangalia wachezaji wale ambao hawapati game time, ili kama wale ambao wanaanza sana wakipata matatizo replacement yake inaweza ikawa vipi. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo wa kirafiki, na of course kila mwalimu alikuwa anaangalia namna timu yake inavyocheza, kwa sababu muda mfupi ujao, kwa maana ya Februari 11, kila mtu ana kibarua chake. Al Hilal wanakwenda kucheza na Mamelodi Sundowns Afrika Kusini, Simba anacheza kucheza na Horoya ya Guinea ugenini. Kwa hiyo ilikuwa ni somo kwa kila mwalimu kuangalia namna anavyoweza kutengeneza nafasi. Kwangu mimi Al Hilal wamezidi kuonesha ubora walikuwa nao chini ya kocha Florent Ibenge. Unajua kwenye mashindano ya kimataifa hauhitaji ball possession iwe kubwa, unahitaji kucheza objective football. Unapata goli, una defend vizuri, unashambulia kwa counter attack hasa ukiwa ugenini. Ndivyo walivyokuwa wanafanya hawa jamaa. Wamecheza vizuri, wametengeneza nafasi nyingi kuliko Simba, na wao wameataki katika njia nzuri, ingawa na wenyewe hawakuweza kutumia nafasi nzuri. Kwa hiyo ni somo zuri kwa kocha Robertinho kuangalia timu yake ambayo imekuwa ikitoa mianya mingi sana kwa wapinzani. Kama Al Hilal wangekuwa makini leo, ongeza kuscore hata magoli matatu. Simba walikuwa wamebanwa sana na wamecreate nafasi chache sana za wazi za kufunga goli. All in all, kila mtu ametoka na somo. Ibenge ametoka na somo na Robertinho ametoka na somo, kila mtu akavuna ambacho amekipanda kwenye mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ingizo jipya la Simba Jean Baleke tumeona ameumia. Unafikiri itakuwa pengo kiasi gani kuelekea mchezo wa klabu bingwa dhidi ya Horoya?
Of course hapo anapoumia Jean Baleke ni pigo kwa Simba kwa sababu ni mchezaji ambaye ameonyesha uchu wa kutafuta magoli kwenye kikosi cha Simba. Nyuma yake yuko John Bocco ambaye ni striker mwenzie, na niliona pia Augustine Okrah kaumia, sijui itakuwa ni injury ya muda gani, Baleke itakuwa ni muda gani, lakini kwenye kipindi ambacho unahitaji wachezaji wenye experience kubwa kama Jean Baleke anaumia katika mechi ya kirafiki, of course ni kitu cha kushtusha hivi kwa wanasimba, lakini ngoja tuone tathmini ya madaktari, pengine wataripoti kama ni injury kubwa kiasi gani. Pengine inaweza kawa sio kubwa, inaweza kawa labda amepata issue ya msuli wa kawaida au amepata muscles. Tusubiri kuona daktari atasemaje, lakini kama atakuwa nje ya mchezo, maana yake itakuwa ni pigo kwa Simba absolutely, kwa sababu ni mchezaji ambaye amemsajili kuongeza quality katika safu ya ushambuliaji.
Kwa performance ambayo Simba imeionyesha hii leo inatosha kuelekea klabu bingwa?
Naam. Bado haitoshi, na wanahitaji kukaza msuli, na sidhani kama waliwekeza nguvu sana katika huu mchezo, na ndio maana hata kocha alianza na wachezaji wengi ambao hawapati game time. Lengo ni kutafuta uwiano mzuri kwenye kikosi chake, kwa sababu kikosi cha kwanza nacho tayari, na ndio wale waliokaa nje kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo wale walioingia kina Chama, Mohamed Hussein, Mzamiru Yassin, wale ndo zile mashine za Simba, na walipoingia uliona kabisa mambo yamebadilika. Simba ikaanza kurudi katika ubora wake na watu wakakaanga chips wakifurahia sana namna soka inavyokwenda. Kwa hiyo kwa kiwango alichokionyesha bado sana, sidhani kama wataenda kucheza kwa staili hii. Wakienda kucheza kwa staili hii waliocheza leo, then watapata matatizo makubwa sana kule ugenini, na naamini Simba hawezi kucheza mpira wa leo waliocheza. Lazima wataongeza nguvu, lakini wakutafuta game plan nzuri ya kucheza ugenini, kwa sababu nilivyokuambia CAF Champions League sio kumiliki mpira, sio kucheza kwa kiwango kikubwa ukiwa ugenini au nyumbani. Lengo upate alama moja au tatu ili utafute robo finali.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi kwenye mchezo wa leo?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.